Mzee wa upako Antony Lusekelo. Njoo upokee upako, uponyaji na muujiza katika huduma ya maombi na maombezi ya Tutashinda.
Watashindana lakini watashinda.
Fika Ubungo Kibangu kwa mzee wa upako Antony Lusekelo upate kufunguliwa, uponywe na ushuhudie ulimwengu wa matendo makuu ya Mungu. Huduma hii ya maombi na maombezi ya Tutashinda inapatikana Ubungo Kibangu, kanisani kwa mzee wa upako, kila siku ya Ijumaa saa 9 kamili alasiri na Jumapili saa 1 kamili asubuhi. Nyote mnakaribishwa.
Ninakusalimu kama mtu upendwaye sana mbinguni. Katika maombi yangu ya usiku wa kuamkia leo, nilikuwa natafakari maisha yale ambayo niliishi, maana kutafakari huo kunaleta uamsho na upendo na baraka nyingi ambazo Mungu amekuwa akitenda, akiwatendea wengi kupitia wito huu na agano hili. Ukikubali, ukaamini, ukapiga moyo konde, ukawa na msimamo katika maamuzi yako haya ya kumcha Mungu, kwa hakika kubarikiwa utabarikiwa sana. Kubarikiwa utabarikiwa sana. Yako mambo ambayo Mungu huwa hapendi, pamoja na kuamaki punde unaopata matatizo na kuyaona matatizo yako ni makubwa zaidi ya Mungu. Hiyo kibibilia inaitwa ni ibada ya sanamu, ni ibada ya shirka. Yaani Mungu namfananisha na yale, kati yeye ana uwezo juu ya kila jambo. Kwa hiyo kwani kuna shida gani? Unafanya biashara Kariakoo, unauza nazi. Sina kuombea tu, Mungu bariki zile nazi, kuna shida gani? Mama nge mnayakuza tu wakati ni madogo tu. Unafanya biashara ya kuuza nazi Kariakoo, si rahisi tu. Mungu bariki biashara hii ipate wateja wengi. Sasa maisha yana pande nyingi, unajaribu pande zote ili kufikia ufumbuzi wa matatizo. Usitumie njia moja kutatua matatizo, unaweza ukakwama. Na uzoefu mwingi na ujuzi tele mtaupata kwenye maisha ya baba zetu wa imani waliotangulia. Kule mtachota ujuzi mwingi utakaowafanya mazingira yenu ya sasa muweze kuyatisha hata kuyatawala.
Kukutana njiani pengine usiku na paka wawili. Paka wana tabia ya kulia hivi. Wow, wow. Sababu kuwagonga si vizuri sana, ni wanyama na haki ya kuishi. Unaokwepa. Ukihisi kama ni uchawi, unasema tu rahisi tu, kwetu hakuna uganga wala uchawi. Kuna mambo ndayasema leo hayatakuhusu sana, lakini ndadadavua kwa maana ya kupa elimu, lakini hayana umuhimu sana zaidi ya kupa elimu. Ukajua katika eneo hili Mungu anawaza nini. Bwana asifiwe. Kutoka 23 na mlango wa 7. Kuna vitu Mungu anakataza, anakataza hata kumpendelea mtu mwenye nguvu ya fedha au elimu na kumwonea mtu mnyonge sababu ya unyonge wake. Lakini mlango wa 3 anasema hata mtu mnyonge asipendelewe sababu ya unyonge wake. Tendeni matendo ya haki kwa kila mtu. Lakini pia ukimuona ng'ombe jirani yako amepotea, lazima mrudishe kwa mwenye ng'ombe. Na hukumu msipotoshe kwa maskini katika neno lolote. Lakini andiko langu la msingi ambalo nitatembea nalo nitakokotoa na kudaravua kwa maana nakupa elimu. Nadhani hili haihusiki sana zaidi ya elimu tu. Wewe uhusiki sana, sidhani kama unaishi maisha haya. Jitenge mbali na uongo, wala asiye na hatia asiuawe, kwa maana huo ni uovu. Na mtu atakayemua mtu asiye hatia, sintamhesabia haki yeye aliye muovu. Katika amri 10 yako mambo mengi Mungu ameamrisha, na ni pamoja usiue. Kwa uchawi au kwa ajali usiue, au kwa mapanga au kwa silaha za moto usiue. Wanasheria wanasema nafuu waachilie wahalifu 1000, lakini usimfunge asiye na hatia hata mmoja. Nenda gerezani, fungulia, toa 1000, lakini usimfunge asiye na hatia hata mmoja. Msihukumu hukumu ya macho, muhukumu hukumu ya haki. Haya, twende. Mauaji ya kwanza yalifanyika bustani ya Eden. Mauaji ya kwanza yalifanyika bustani ya Eden. Na sababu ya mauaji yale, Biblia inasema ilikuwa ni wivu tu. Mmoja na bidii katika Mungu, mmoja hana bidii katika Mungu. Asiye na bidii akaamua kumpata ndugu yake kwa hila. Akamwambia Abel, twende uwandani tukawinde, lakini tangulia. Kumbe huko ameficha ligongo. Akamtandika yule mdogo, alifia pale pale. Lakini kwenye kuua kuna madhara. Unapomuua binadamu mwenzako, na hasa kuna mauaji ya halali. Sisi tulifanya mauaji halali Mtukula.
Wakati tunapigania ardhi ya baba zetu, kuwaondoa askari wa Idi Amin katika mipaka ya nchi yetu. Yale ni mauaji halali ya kibiblia, tena yana Roho Mtakatifu ndani. Mauaji halali ndayasema, lakini haya mauaji yasiyo na hatia, ya mtu asiye na hatia, aidha mmeshindana kwenye biashara au na mashaka anatembea na mke wako, simpeleke polisi, simpeleke polisi. Tutazungumza. Matokeo yake maandiko yanasema baada ya siku 7 kupita, kama siku 7 hivi, ile damu baada ya kufika katika udongo wa nchi ikaanza kulia. Wanawake wengi, sio wengi, baadhi yenu mna matatizo ya kupata mimba kwa sababu kuna vitoto vichanga vimewatangulia kule vinalia. Vinaambia Mungu, huyu hana haki kuzaa, huyu hana haki. Kwa nini alichoropoa? Ndio maana wakati mwingine kabla tujaomba msaada wa maombi tufunguliwe, lazima tujioji na tuombe toba. Damu ya Abel ikaanza kulia. Nimesikia jana au mwaka juzi Tabora pale palikuwa na soko la vichwa vya wanawake. Ukiwa na kichwa cha mwanamke hela. Na watu wetu ni wagumu sana kufikiri. Juzi wanaojiwa, bwana we, tunasema kwa Kiingereza nchi inaitwa country, wilaya inaitwaje? Wanaojua Kinondoni pale kwenye TV unafikiri walisema nini? Wilaya inaitwaje? Wakasema dispensary. Sasa ukipeleka habari ya ajenda ya kijinga kwa watu wa aina yetu, tunapokea. Maandiko yanasema mtu mjinga huamini kila kitu, lakini mwenye akili kabla hajaamini anafanya utafiti. Binti moja wa miaka 18 usiku saa 8 akashangaa mume wake ameng'ang'ania shingo. We vipi? Hamna. Ameng'ang'ania shingo mpaka akaua. Tabora sio hadithi ya Inacha, taarifa habari za TV zote zitangaza. Tulijuaje? Akakata kile kichwa, akapanda basi kwenda Tabora kutafuta soko. Sasa damu ya mtu nzito. Sijui ikawaje watu akamtia mashaka. We nini? Unajua mimi na kichwa cha mtu hapa. Sasa soko liko wapi? Una nini? Na kichwa cha mtu, soko liko wapi? Ndio ikaliki ndani hivi. Jana mama moja Tabora Singida pale wa miaka 70. Nyumba zetu hizi hazina usalama. Si jamaa, si nimewaza nini? Nimechukua panga. Sijui kwa nini. Nimemvamia mama usiku saa 8, saa 7. Kata mikono, kata kichwa, kata. Ninahisi anaamini huyu mama mchawi. Na bahati nzuri Mungu mwema alitupaga uwezo wa kufa baada dakika chache tunakufa. Ingekuwa tunakufa kwa muda mwingi tungekuwa tunateseka sana. Wewe fikiria panga linatoa kichwani, huna kosa wote, usiku saa 8 panga kichwani, panga kichwani. Lakini Bwana alisema anayeua kwa upanga sharti afe kwa upanga. Leo kuna ajenda za kipuuzi ziko nyingi. Mimi naita za kipuuzi, ni maoni yangu.
Ni pamoja na wanawake kulisi mali. Analisi mali wapi? Kwa mimi mume wake au kwa babake? Toeni mipaka. Mnaongea hoja, wekeni mipaka. Kwa babake halisi. Si kurithi, si kulisi, mnajua huko huko. Kwa babake halisi, aje kwangu halisi. Kivipi? Semeni mashamba anamiliki mashamba ya wapi, apate urithi wapi? Kule ameshadhulumu mali ya kaka zake, kaondoka nayo. Anakuja kwangu pia anaondoka nayo kwangu. Mimi nawaambiaga watu, mali zote za mume na mke sio za mke, sio za mume, ni za watoto. Hata hii mnasema, oh, wanawake ndio wazalishaji wakuu. Wewe unaongea habari za ukoo wako. Ukoo wako kule, kwenye ukoo wako ndio wazalishaji mali ni wanawake kwenye ukoo wako. Sisi kwetu Wanyakyusa uoi kama una nyumba, uoi kama una shamba. Mwanaume Kinyakyusa anaingia shambani saa 11. Mwanaume wa Kikinga anaingia kukata mbao saa 9 usiku. Wanakata mbao wanaume wa Kikinga. Wanapata chakula saa 8 wanatena wake zao. Hao mnaosema wanalisha mali, wewe unaongea habari za ukoo wako. Sasa habari za ukoo wako eti ndio jamii yote ya Kiafrika. Kwanza mwanamke, wewe vipi bwana? Mwanamke anabeba kuni kichwani. Sisi wanaume tukilima kule Iringa kwetu kule Ismani, tuna namna ya kubeba kuni. Unaweka begani hapa afu unachukua ile mkongojo unachomeka hapa. Unarudi nyumbani na kuni. Wewe unaongea habari za ukoo wako. Yuko jamaa moja walipata safari kwenda Marekani. Wahubiri kama 8 hivi toka Tanzania. Huyu mwingine alipeleka injili. Hao wengine walipeleka, walikuwa kwenye dili kuomba wafadhili na nini wasaidie kujenga makanisa, magitaa. Walipewa nafasi ya kusema, wakaanza kusema, oh, kwetu si maskini, hatuna viatu, nyumba za nyasi, makanisa yetu yote, yaani akatuzalilisha kweli. Mwili mmoja nilimpongeza sana. Akaambia waheshimiwa wa Marekani wale wamishonari kwamba samahani mheshimiwa, huyu anaongea habari ya ukoo wake ndio hawana viatu. Hazungumzii wa Tanzania wote. Sasa nimechomekea hilo kwa maana watu wanapiga kampeni kwamba adhabu ya kifo iondoke. Hivi kuna adhabu ya kifo bado watu wanaua? Iondoe uone. Bwana Mungu alisema atakayeua kwa upanga afe kwa upanga. Tukithibitisha, mahakama ikathibitisha, na Mungu alisema, alimwambia Musa, kuna watu wengine wataua kwa bahati mbaya. Akasema hawa muwatoze tu ng'ombe watatu. Na wazee wa hekaluni wafanya uchunguzi, kulikuwa hakuna uadui kabla ya hapo? Mkijua kulikuwa kuna uadui, katika Torati imeandikwa huyu mtu mtoze faini ya ng'ombe tu, madi bahati mbaya, hakuwa kwa kusudia, lakini mjiridhishe. Mkijiridhisha aliua kwa makusudi. Wakati walikuwa wana jela, alisema mnapiga mawe, anakufa pale pale. Wewe umekwenda kuua kule albino. Mimi nilikuwa naomba kazi kwa rais, maana wenyewe anakataa kusaini. Mimi ningeomba kazi hiyo. Wape kwenye katiba ya nchi kwamba kuanzia leo viongozi wa dini ndio watasaini watu kuua kwa niaba ya serikali. Mimi nitasaini sana. Bora imethibitika kwamba uliua mkikongwe sio na hatia kwa hisia zako za kijinga tu. Mahakama imethibitisha. Si imeandikwa kwenye Biblia?
Atakayeua kwa upanga afe kwa upanga, si imeandikwa? Sasa tunasema kelele hukumu ya kifo iondoke. Hivi ipo bado watu wanaua wenzao. Jana mtu mmoja amesamehewa alikunyongwa, alikuwa anasema kwenye TV. Anasema mtu mmoja alikuwa mtu sio uko wapi huko, aliua. Saa alipoambiwa unanyongwa, alijikojolea mpaka mikojo ikaisha, na bado hajanyongwa hapo. Lazima mtu apate hofu kugusa uhai wa mtu asiye na hatia. Abel akanungunika. Haya, twende. Mtu mmoja katika Biblia, Samueli wa pili 4-10, Sauli alishindwa vita. Akaambia msaidizi wake, naomba nisaidie kufa, kwa maana sitaki nifie kwenye mikono ya watu hawa maadui za nchi yangu. Yule mtu akasema, hapana, siwezi kubali kuua kiongozi wa nchi yangu, Masia wa Mungu, wewe ni Masia. Sauli akachukua mwenyewe panga akajiua mwenyewe, na yule msaidizi wake naye mbeba silaha wake naye akajiua mwenyewe. Mgeni mmoja anatoka nchi ya Amaleki akaona maiti ya Sauli pale, akachukua na taji akampelekea Daudi katika nchi ya Kishi kwamba Sauli amekufa. Akamuuliza alikufaje? Akamwambia nimemuua. Umemuua? Kwa nini ulisubutu? Alikosea nini? Nimeona maisha yake hata kwa maisha alikuwa ameumia sana. Unasubutu kuua kuwa kiongozi wa nchi? Singemwacha afe mwenyewe. Akamwambia wewe una dakika mbili za kuishi. Kasome. Sijatunga. Alimwambia una dakika hizi mbili za kuishi. Maana Mungu amesema usiue mtu asiye na hatia. Mfalme Ahab alimwita Naboth. Naboth alikuwa na shamba la urithi karibu sana na mfalme Ahab. Ahabu, Biblia inasema kitabu cha Wafalme wa kwanza, wa pili, lile shamba lilipenda kwa sababu lilikuwa zuri kwa kilimo cha mboga mboga. Akamwita Naboth, ninaomba shamba hili. Naboth sasa siwezi kukupa shamba hili, ni la urithi wa baba yangu. Mfalme akasikitika sana, akarudi nyumbani ana huzuni, hata hamu ya kula iliisha. Mke wake akamuuliza mfalme, mbona umenyong'onyea sana? Sasa nilikuwa nahitaji shamba la Naboth na nilimwahidi kwamba sichukui bure, nitakuuzi, nanunua. Na pia kama hutaki hivyo nitakupa shamba lingine zuri sana, lakini hili nalipenda, maji jirani na nyumba yangu, utanifaa kwa kilimo cha mboga mboga. Kitabu cha Wafalme wa pili imeandikwa. Mama akasema, hasa kuna faida gani kwa kiongozi wa nchi? Wewe mfalme wa nchi, raia tu Naboth anakusumbua. Akasema subiri, nitakuonyesha umafia. Jezebel akamwita, akaita wasaidizi wake, akawatuma wafunge na kuomba, alafu wamchukue Naboth wampeleke katikati ya watu, watafute watu wawili wapumbavu. Maandiko yanasema hivyo, watu wawili wapumbavu, waseme huyu Naboth amemtukana Mungu pamoja na mfalme. Na kisheria kosa hilo la kumtukana Mungu na mfalme, sheria inasema mtu huyu anapigwa mawe mpaka kufa. Naboth akapigwa mawe mpaka akafa. Mungu akamwambia Elia, kuna gharama ya kuua mtu asiye na hatia. Toka sasa hivi Ahabu anakwenda kuangalia shamba la Naboth aliyemuua bila hatia. Mwambie kifo cha Naboth ndio kitakuwa kifo chako. Mahali ambapo Naboth Aliuawa, ndipo utauawa. Na kuanzia leo nyumba yako haitakaa na ufalme tena. Na mke wako Yezebel, mwili wake hautazikwa, utaliwa na mbwa, watakula mbwa mpaka mifupa. Ukiua kwa upanga, unakufa kwa upanga. Upandacho ndicho utavuna. Sasa siku moja miaka mitatu imepita, nimewahi kushuhudia watu wakiua mtu. Wamemkisia ni mwizi, wakamkimbiza akaingia kwenye mtaro. Mimi kimbelembele changu nikamuokoa, nikawasihi msimpige, kama mnaweza mpelekeni polisi. Likatokea grupu lingine, yule jamaa anaondoka, walishamtakiwa, alimtanga twanga kidogo, anaondoka, likaja grupu lingine, nini huyu kibaka, afu mzee anamtetea. Ya. Jamaa walipiga. Sasa mimi sikupenda nione mtu anakufa. Nikapiga start gari yangu huyo, nikapita pale baada ya masaa matatu, yule jamaa kumbe hakufa bwana. Limeamka, limekaa, limelala hivi, limeonyesha mkono juu. Nikashtua, wewe upo? Nipo. Nipo. Nini? Maji. Maji. Nikakimbia pale Afrikana, nikachukua maji nikalipa, likaamka. Nikalipeleka pale kituo cha Mabatini ili waendelee na upelelezi. Sijui kama niliishi ile jamaa, sijui. Walipiga mawe makubwa. Mtu kama akiiba saa ndio unyang'anyi uhai wake. Uhai wa mtu na thamani kama mkufu. Japokuwa nawa, kwani mnaiba? Fanyeni kazi. Okoteni hata makopo, uzeni maji. Kwa nini unaiba? Kijana mmoja walimpiga Tandale pale, walimtandika kweli kweli. Kumbe kapoteza fahamu tu. Wakachukua tairi wakamvisha na petroli, si mafuta ya taa, petroli. Anakuja kuzinduka, moto ndio unamalizia kutafuna utumbo na figo. Unakufa, unakufa. Majamaa anashangilia, kufa, tumechoka na nyinyi. Mtu mmoja wiki iliyopita pale Kenya ameua mke wake kwa kumkata kisu. Kijiji kizima kikamuua jamaa. Kwa muuaji mmoja amesababisha kesi wauaji zaidi ya 60. Maana yeye ni mmoja. Sasa nyinyi mkiua yule ambaye ameua, mko 70, mnakuwa wauaji 70, wauaji 70. Na damu ya mtu, my friend, niseme nani, Kinyakyusa, blood of nini? Damu ya mtu asiye na hatia ina tabia ya kusema. Hata kama huyu ni mwizi, sheria inasema nini? Auawe kwa sababu ya mkufu wa dhahabu, kwa sababu ya simu ya 600,000. Ni haki mbele ya Mungu. Hata kama kuna visingizio, si kule polisi wanaachiwaga. Polisi kuna utaratibu wao. Wana utaratibu wao. Ningekuwa mimi wewe ningesamehe tu. Kuliko ionekane kuna siku nilichochea watu kuua mtu. Dhamira yangu itanishtaki mpaka ninakufa. Kwamba iko siku nilichochea watu waue mtu. Labda majambazi, labda wale ambao yanakuja kuua. Labda hilo ukitime. Lakini vibaka hawa. Amen. Sisemi muwafuge, hata wenyewe tunawaambia, je, kwa nini mnaiba na nyinyi? Afu Mungu mwema, vibaka wote amewafarakanisha. Mara nyingi wanaopiga vibaka ni vibaka wenyewe. Wanasema kwani ametime? Afu siku zote akiiba anakula peke yake, wewe ngoja tu. Akiiba anakula peke yake. Maana kamwe katika giza hamwezi kuona nuru. Kwenye giza utaona giza tu. Na mifano mingi tu, mingi kabisa. Hata watu ambao walishika dunia, ambao waliendekeza mauaji ya watu wanaowaongoza, walikufa kifo kile kile. Walikufa kifo kile kile. Waliomuua Yesu, waliua Yesu moja, wenyewe ikawagharimu. Baada ya miaka 40 Yerusalemu ilivamiwa na Warumi kijeshi, waliuawa kama wanyama. Na Yesu alisema ole wenu, heri msingelizaliwa. Yuda aliandaa mazingira ya usaliti, akamuuza Yesu asiye na hatia. Haikufika saa 11 Yuda alipasuka matumbo. Bwana Yesu asifiwe. Haya, nimalize kusema binadamu kweli ni wadhaifu sana, binadamu wadhaifu sana. Mfalme wa Israeli alitatizwa na mkataba kati ya Gideon na Wayahudi. Aliona kama mkataba una ila ndani. Na kuna watu wengine wanaua waume zao. Mkijenga tu nyumba nzuri, gari ziko nje pale, hampendani pendani sana kama zamani, mama anakula njama. Nakwambia kweli, nakwambia kweli, nakwambia kweli. Ndio maana ukiwa na mke, hakikisha mke wako anafaidi uwepo wako. Anafaidi uwepo wako. Na mwanamke akiamua kuua wewe, anakuua dakika 2 tu. Wala ifiki kesho. Na mwanaume anataka kuua, anatumia manguvu sana. Hata ushahidi mtaupata. Lakini mwanamke anakuua hakuna ushahidi. Unakufa kisilencer tu. Kimya basi. Unashangaa tu umeripoti mbinguni. Kwa hiyo ukitaka vizuri sana, busara yangu ya karibu, hakikisha mke wako anafaidi uwepo wako na anafahamu umuhimu wa uwepo wako. Ndio. Ndio. Na hata wanaume, akiona mke wake una hela zaidi ya yeye na afaidi hizo hela. Binadamu ni kiumbe wa ajabu sana. Lakini usiue. Mpaka damu ya mtu iishe kuzunguka ndani inachukua muda mwingi. Muda mwingi sana. Na utatumia nguvu nyingi sana kuondoa damu ya mtu ndani. Ndio. Ndio. Akija mtu mbele yako, msaminishe katika moyo wako. Msaminishe katika moyo wako. Usimwone jambo rahisi tu. Ndio. Mauaji yako hata kwenye hospitali. Wako wengi hawafanyi kazi ya unesi eti kwa sababu wana kitu fulani ndani. Walikosa ajira. Kazi ya unesi, ya udaktari inahitaji utu na umakini. Ukienda kule wanakutibu watu kule, ukiwa umekufa unafikiri wanashangaa. Sema huyu tayari, tayari, tayari. Mfunge kule, mfunge kule, mfunge, funga kule. Wanachukua ile shuka lako lile, wanafunga hapo juu haraka haraka na kwenye miguu. Na ile mikono yako ile hawaiache, wanachukua kamba, wanafunga hivi.
Jeneza ukikauka ulale, usisumbue. Haya, pakia kwa ile toroli kutu kutu, huyu tayari. Mimi wanachukia sana. Ya mtu akifa tu basi thamani yake hamna tena. Juzi wiki tatu zimepita, wakati wa Kenya wanagoma kuongezewa mshahara, serikali ya Canada iliongeza mshahara madaktari wa Canada. Wakagoma kukataa nyongeza mshahara. Wakasema iende kwenye vifaa tiba. Hata mwezi haujaisha, wakati wa Kenya wanagoma wanataka waongezewe mshahara, wa Canada waliandamana. Wanasema serikali sema madaktari wote na wauguzi mshahara juu. Wakasema huu unatutosha, uende kwenye vifaa tiba. Wakati wa Tanzania wanashika madaktari fake waliokaa miaka mitatu Muhimbili. Wa Kenya mwaka jana wameshika daktari fake, wakapiga mahesabu, ameshafanya operation 160, waliokufa ni watatu katika 160. Serikali ikasema huyu hafungwi, hapelekwi mahakamani, aende kupata mafunzo kamili huyu. Nakwambia kweli, amefanya operation 160, waliokufa ni watatu, afu unamfunga. Akasema huyu hapana, huyu aende kuongezewa taaluma, huyu ana kitu. Ningekuwa mimi leo na maamuzi, wanaoteza magobole wote siwafungi, na waomba waje kuchukua kibali basi cha kumiliki silaha. Unataka kuunda gobole lako, njoo chukua kibali. Silaha ndio biashara ya pili duniani ukitoa mpira. Nitaka kusema habari za Sauli na ule mkataba, kwa sababu somo hili aliwahusu sana, sipendi ni waboe sana, lakini iligharimu nchi ukame, maana watu wanapokufa wasio na hatia wanakufa huku wakisema, kule ndani mioyo yao inasema, na atakuomba sana, naomba usiniue, na mwisho atamalizia, Mungu atanilipia. Sauli, yale mauaji aliyofanya watu wasio na hatia, kitabu cha Samueli wa kwanza wa pili 16, ile nchi ilipata tabu sana ya magonjwa. Hata nchi yetu hii tuombee toba, kwa maana kitendo cha watu kuwaua wale watu wale marubino, tukinyamaza kimya waombaji, kitatuletea shida baadaye, sababu hawana kosa. Kuzaliwa na ngozi ile sio kosa, hakuomba. Sasa unapomuua na akasema na Mungu, maana Mungu husikia maneno ya moyoni. Tutaanza leo tabia nchi. Haiti kule waliua wazungu sana ili wabaki wa Afrika peke yao. Angalia mabalaa yanayowapata. Wamarekani waliwahamisha wale mnasema Red Indians kwenda kule juu kwa nguvu, na waliua sana. Muhindi wa mwisho akasema hakuna rais wa Marekani nchi atatawala bila kufa. Kila rais wa Marekani akitawala risasi. Wabelgiji walimuua Patrick Lumumba kwa sababu ya msimamo wake wa kutetea nchi ile vibaya. Cha kwanza walimtoboa macho, cha pili walimchinja kama mnyama na mwili wake akaunguza moto. Lakini wakati Patrice anakufa alisema, bora wa Kongo mimi mjanielewa, nchi hii kamwe haitakuja kukaa na amani. Nadhani Wabelgiji mambo yalikuwa yaendei vizuri. Miaka 15 iliyopita walirudi Kongo Wabelgiji kuitafuta familia ya Patrice Lumumba. Maana damu ya Abeli inasema, damu ya Abeli inasema.
Wakamwambia Lumumba, naomba tusamehe ili familia. Na kuanzia leo tutaanzisha kitu kinaitwa Patrice Lumumba Foundation. Kitasaidia, tutakuwa tunaweka fedha nyingi humo kusaidia maskini wa Kongo, ili Kongo ibariki urusi wetu wa Ubelgiji. Maana damu ya Abel ina tabia ya kusema. Asante sana. Tasimama, simama. Kwa maombi tasimama. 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 Maombi tasimama. Oh, tasimama. Oh, tasimama. Tasimama. Shike mkono Yesu, mkono Yesu. Shike mkono Yesu. Sia. Kama Sayuni Baba. Simama. Kama Danieli, kama Musa, kama Elia, kama Enoko. Maombi ndasimama, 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 ndasimama kwa maombi ndasimama. Bado na kamuda kachache hivi, hizi habari wacha zitendee haki kidogo. Nchi ya Israeli, kitabu cha Samueli wa pili 6 mpaka 11, Daudi aliituma kwenda vitani na Wamidian. Akamtuma Ahabu aongoze jeshi lile. Yeye alibaki kwenye ufalme wake. Jioni moja amepumzika akaamka. Nyumba yake ilikuwa ni ya ghorofa hivi. Huko chini kuna nyumba za wasaidizi wake, wanajeshi wasaidizi wake. Akapanda pale juu akaangalia mtu mmoja anaoga, mwanamke mmoja anaoga. Maandiko yanasema alikuwa mrembo sana. Akauliza wasaidizi wake ambao wako pale kwenye geti wanamlinda. Akasema huyu mwanamke ni wa nani? Wakamwambia mfalme, wewe ni mwanamke wa Uria ambaye yuko mstari wa mbele kulinda Israeli, kulinda ardhi ya taifa, anapigana na Wamidian. Akasema mlete. Sasa unaitwa mama na mkuu wa nchi utakataa? Na hujui unaitwa nini? Mama akakubali. Daudi, niseme lugha ya kiutu uzima, akachepuka na mke wa msaidizi wake. Baadaye si moyo wake ulikuwaje, nini kilimuingia moyoni, akaamuru Uria arudishwe toka mstari wa mbele wa vita. Akarudishwa. Kama nimekurudisha, nimekuombea mapumziko kidogo. Umefanya kazi sana, pumzika kidogo. Nadhani yule mama alikuwa na mimba. Daudi akataka atumie akili. Yule jamaa alilala na mke wake, ile mimba Daudi hahusiki. Yule jamaa kagoma. Uria akasema hapana, siwezi mimi kwenda kulala nyumbani na mke wangu akati nchi iko vitani. Na akasema kiongozi wangu mfalme, una moyo kama malaika na una akili. Jambo hili siwezi kulitenda mimi. Nitalala kwenye mlango hapa kwa mfalme. Daudi akaja hapa imebuma hapo. Akaambia sasa kesho chakula cha mchana utakula nyumbani kwangu. Alafu jioni utarudi nyumbani. Jamaa chakula cha mchana akala, lakini kurudi nyumbani akakataa. Sasa mimi siwezi kulala nyumbani, nchi iko vitani. Daudi akajua usinisumbue bwana, mimi mtu mkubwa katika nchi hii. Akaandika barua, akamwambia yule mkuu wa majeshi anayeongoza vita ile, Huyu Uria kamchukue, mshawishi akubali kwenda mstari wa mbele. Afu kutokea maadui mumwache peke yake, wamwangukie, apigwe mpaka kufa. Na Daudi ni mtu Mungu amemwamini, kampa taifa kubwa kuongoza. Amewahi kumpa heshima kubwa ya kumpiga Goliath. Alimshindia vita vya Sauli. Kwanza anavunja amri ya 6, lakini pia anakwenda kuvunja amri ya usiue kwa wakati mmoja. Kweli bwana. Uria hajui, akatangulia mbele kule, wakamsindikiza mpaka kwenye ukuta. Zile nchi ilikuwa zina ukuta mkubwa. Askari maadui wakapanda kwenye ukuta hivi, afu wakaangusha ile mishale kama mvua. Walikufa askari 20 pale pale, lakini miongoni mwao akawa Uria. Ahabu akarudisha taarifa, akasema mzee, wamekufa askari 20 kwa mstari wa mbele, lakini na Uria amekufa. Daudi akaambiwa, akasema kwa nini alipeleka askari mstari wa mbele? Sasa hapana, lakini pia na Uria amekufa. Alichosema akasema, mwambie Ahabu ajipe moyo, vita ina macho, upanga huwa uchagui. Kama leo sisi tumekufa basi ndio vita. Aliposikia Uria amekufa, na haikupita masaa matatu akamchukua yule mwanamke wa Kiabeshi akawa mke wake. Haikupita masaa matatu. Na Mungu alisema usiue kwa sababu yoyote ile yaliyomtokea. Mungu asinziagi ukiwa mtu wake karibu namna hii, huwa kupe kesho. Mungu akamwambia Daudi, umenitia aibu sana na umeutia aibu ufalme wako kumuua mtu asiye na hatia kwa sababu ya mwanamke tu. Aibu hii nyumbani mwako haitaondoka. Ukipanda unavuna. Kale katoto kakazaliwa, kalizaliwa na ile kutetemeka masani nini? Dege dege. Dege dege. Tibu tibu na wewe. Damu ya Uria inalia. Tibu tibu na wewe. Daudi akafunga na kuomba, hakuna. Kakata roho. Na Mungu akasema na bado upanga hautama nyumbani mwako. Watu wake watatu walichinjana. Na mwisho mtu wake mwingine mdogo wa watatu Absalom akamnyang'anya ufalme. Afikiria mtoto wako anaoa mama zake. Mama zake wote Absalom akaoa wote, tena alioa hadharani. Send off ya wanawake 100 hadharani, bali harusi hadharani. Mungu alimwambia Daudi, wewe umefanya mbaya kwa siri, mimi nitakuaibisha hadharani. Umeua damu ya mtu asiye na hatia. Wauaji wote muambie, mzee upako ametoa onyo, rudisha panga laani mwake. Rudisha panga laani mwako. Daudi alilia, mtumishi wa Mungu yule alilia Zaburi 51, akasema Mungu naomba unisamehe. Kwanza mama yangu alichukua mimba hatiani. Nimezaliwa katika mazingira ya dhambi. Nimekosea wewe peke yako. Mungu akasema hapana, unataka nikupe adhabu ya nini? Niko katika mikono ya maadui. Sema hapana Mungu. Binadamu hawana rehema. Ukiniacha tu mikononi mwa wanadamu, kwisha. Naomba niweke katika mikono yako.
Wa upako Antony Lusekelo.
Katika jina la Yesu, asante kwa ibada. Asante kwa maneno ya tahadhari. Asante kwa onyo la Roho Mtakatifu.
Anayeua kwa upanga, kwa upanga atakufa. Apandacho mwanadamu atavuna maana udhihakiwi. Naombea rehema taifa hili pale ambapo ndugu zetu wapendwa wasio na hatia duniani tulioondoa bila huruma. Naomba rehema, naomba toba kwa hasira na ghadhabu usiweke juu yetu. Ardhi hii iliyokunywa damu ya mtu asiye na hatia kikatili iliondolewa, isamehe ardhi ya taifa letu. Ibaki kuwa teule, takatifu na safi machoni pako. Naungana na maombi ya wateule wote, na hasa baba zangu wa imani, Daudi mfalme, Musa nabii, Elia, Elisha. Naungana na safari nzito za mtumishi wako Paulo mtume, Derbe, Listra, Ikonio, Athene, Mileto kuelekea Yerusalemu. Uzito wa safari zile ambazo uligusa moyo wako zirudi kuwa baraka kwetu asubuhi ya leo. Wako mbele yetu wafanyakazi, wafanya biashara, wako walioumizwa na waume zao na wake zao, na mazingira wanakotoka yamewaumiza. Baba, naomba unisikie, unisikie mtakatifu, unisikie ninapoomba kwa ajili yake. Asante kama wewe ni mwema na uko radhi kutenda kazi pamoja sawa sawa na ahadi na uaminifu wako. Mkesha wote, mazungumzo yote yamlenge yeye na kumbadilisha na kumbariki. Mikono hiyo isiwe na unyonge tena, iwe na jambo la ziada katika maisha. Mengi mengi na mabaya utuepushe nayo, kwa heshima yako na utukufu wako na kwa agano lenye umilele. Najua kwa maombi tutasimama, tutasimama kwa kazi ya msalaba. Nimeomba na kushukuru. Amen.
Mtumishi wa Mungu Antony Lusekelo, mzee wa upako, Katapila ama Transformer, ama unaweza muita chuma cha reli, ameteuliwa na Bwana ili kusababishia mafanikio yako hapa duniani na mbinguni. Amegeuza saa hii ikujie hapo nyumbani kwako kupitia runinga yako ili uweze kupata habari za mbinguni na kuachiliwa upako utakaofungua maisha yako. Karibu kusikiliza neno la Mungu na Mchungaji Antony Lusekelo, mzee wa upako.
Kwa imani, oh, kwa imani, kwa imani, kwa imani, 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 oh, kwa imani, kwa imani.
Kwa imani, tutashinda. Kwa imani, tutashinda. Kwa imani, tutashinda. Kwa imani, tutashinda.
Ili uweze kufika kanisani kwa mzee wa upako Antony Lusekelo, fika Ubungo. Utaona makutano ya barabara iendayo Kimara ikitokea Magomeni, na hapo hapo yapo makutano ya barabara inayotoka Mwenge kuelekea Buguruni. Na ili kufika kanisani, fuata barabara iendayo Buguruni, na upande wa kushoto utaona mitambo ya gesi ya kuzalisha umeme ya kampuni ya Songas. Mbele kidogo utaliona daraja, na ukivuka daraja hilo mita chache baadaye utafika kituo cha mabasi cha Riverside kwa mzee wa upako. Hapo Riverside utaona njia panda inayoelekea kanisani kwa mzee wa upako, na hapo njia panda utaliona bango kubwa la mchungaji Antony Lusekelo likielekeza mahali kanisa lilipo.
Na upande huo huo bango lilipo utaona madereva taksi na waendesha pikipiki na watu kadha kwa maelfu wakielekea kanisani kwa mzee wa upako. Pia kuna mabasi ya kanisa ambayo yatakusafirisha bure kutoka Riverside hadi kanisani kwa mzee wa upako Antony Lusekelo ama Transformer. Huduma hii inapatikana Ijumaa saa 9 alasiri hadi saa 11 jioni na siku ya Jumapili saa 1 kamili asubuhi hadi saa 4 asubuhi. Nyote mnakaribishwa kushuhudia maajabu ya Bwana ya mzee Antony Lusekelo, mzee wa upako. Huduma zake hazizingatii maudhui ya dini fulani, kwani ni taaluma ya kutosha kwa watu wote wa makabila yote na dini zote.